Wa maiti ya mshukiwa mkuu katika kisa cha kupigwa risasi kwa aliyekuwa waziri wa fedha kaunti ya Garrissa Idris Mukhtar David Mwai umeashiria kuwa alifariki baada ya kujinyonga kwa kitanzi. Mpasuaji wa serikali Dr. Sylvester Maingi anasema kuwa haijabainika iwapo alijitia kitanzi mwenyewe licha ya kukosekana kwa majeraha mengine mwilini mwake.
Baada ya saa 2 za upasuaji ulioongozwa na wapasuaji wa serikali Sylvester Maingi na Grace Midigo na yule aliyewakilisha shirika la IMLU Peter Ndegwa, ilithibitika kuwa David Mwai alining'inia hadi kufa. Hii ni baada ya kupatikana na majeraha ya kamba iliyotengenezwa kutumia koti aliyokuwa amevaa akiwa katika kituo cha polisi cha Parklands.
We have confirmed that actually that was the ligature that was in contact with the ligature mark on his neck.
Hata hivyo, kinachoibua maswali ni kwa nini mshukiwa huyo alikuwa na kamba nyingine tena iliyotengenezwa kwa mfuko wa kubebea bidhaa.
It had not made a mark on his neck. It was 48 centimeters long.
Mwili wa marehemu unaripotiwa kukosa majeraha yanayoashiria alipigwa kabla ya kutiwa kitanzi, daktari huyo akishikilia kuwa sio mwisho wa uchunguzi.
We have taken blood samples, we have taken all manner of samples, including DNA analysis, and we are taking them to the government chemist for analysis to rule out any foul play.
David Mwai ambaye hadi kufa kwake alikuwa mshukiwa mkuu anayedaiwa kukiri kumpiga risasi aliyekuwa waziri wa fedha katika kaunti ya Garrissa Idris Mukhtar alipatikana amefariki katika kisa kilichotajwa kuwa kujitia kitanzi.
Huku matokeo ya upasuaji yakiashiria jinsi mshukiwa huyo alivyopoteza maisha yake katika kituo cha polisi cha Parklands, kitendawili ambacho bado hakijateguliwa hadi kufikia sasa ni iwapo mshukiwa huyu alijitia kitanzi mwenyewe ama alinyongwa na mtu. Hassan Mugambi, CitizenNipashe.